Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusalimiane katika jina la Yesu.
Let's greet each other in the name of Jesus Christ.
Ni wiki nzima wamoja hatukuweza kuonana, lakini jina la Mungu libarikiwe kwa kuwa tumeonana tena.
It's been a week since we all saw each other, but praise God, we're here today.
Tuko kwenye mwezi wa 11,
We are in November.
tunakaribia kumaliza mwaka.
We are close to finishing the year.
Tumeyapitia mengi tu
We've been through a lot,
mazito,
heavy,
mazuri,
good things.
na ni vizuri sasa ili tuweze kumshukuru Mungu.
It's good that we thank God.
Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa yale yote aliyofanya.
We have to thank God for everything that He has done.
Najua kila mtu anayo ambayo Mungu alimtendea.
I know everybody has something that God did for them.
Ndiyo maana tunapaswa kumshukuru Mungu sana.
That is why we have to thank God a lot.
Bila kukawia,
Without wasting any time,
kichwa cha neno letu la leo,
today's lesson,
kuabudu katika roho na ukweli.
to worship in truth, in the spirit and truth.
Katika roho, kuabudu katika roho na ukweli.
To worship in the spirit and truth.
Niwaombe tufungue Biblia zetu,
I will ask you all to open your Bibles.
tusomee katika kitabu cha Samueli wa kwanza
We're going to read the first book of Samuel,
sura yake ya pili
chapter 2, verse 1.
mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza
First book of Samuel,
sura ya pili
chapter 2,
mstari wa kwanza.
verse 1.
Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 2:1.
Samueli wa kwanza kitabu 2 mstari wa kwanza nasema hivi: Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu umshangilie Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa nafurahia wokovu wako. Amina.
The first book of Samuel, chapter 2, verse 1.
Amen.
And Hannah prayed and said, My heart rejoiceth in the Lord, my horn is exalted in the Lord, my mouth is enlarged over my enemies, because I rejoice in thy salvation. Amen.
Amen. Hello, tuko wote? Asante. Tumesikia kwenye mstari huu wa kwanza wanaongelea Ana.
In the first verse, they talk about Hannah.
Katika Biblia zingine wanasema Hana, Kiingereza Hena.
Some books say Anna, some others say Hannah.
Huyu Hana ni nani?
Who is Hannah?
Ana ni mke wa Elkana.
Hannah is the wife of Elkanah.
Hao watu walikuwa hawajapata mtoto hata mmoja.
This couple had no children,
Na maana Ana alikuwa hazai kipindi hicho.
meaning Hannah was infertile.
Alichokifanya au walichokifanya, walimkaribia Mungu na kumuomba sana.
What they did was come close to God and pray to Him a lot.
Na matokeo ya maombi yao yalikuwa ni nini?
And the result of their prayer was what?
Walibarikiwa kumpata mtoto.
They were blessed to have a child.
Walibarikiwa kumpata mtoto Samueli.
They were blessed with the child Samuel.
Nafikiri wa kina Samueli hapo wanasikia walizaliwa na nani?
Now all the Samuels can hear who gave birth to them.
Ana na nani?
Hannah and who?
Na Elkana. Walikuwa hawajawa na mtoto siku nyingi sana,
They didn't have a child for a very long time.
lakini wakasema hakuna njia nyingine isipokuwa kumkaribia Mungu.
And they said there is no other way other than Coming close to God.
Waliomba kwa namna yote ile,
They prayed in all other ways,
na matokeo yake wakampata mtoto Samueli.
and they were able to have a child, Samuel.
Amen.
Amen.
Ina maana hapa alichokifanya sasa baada ya kupata mtoto walifanya nini?
What did they do after they got their child?
Walikuja kumshukuru Mungu. Ana alikuwa akitabasamu sasa kanisani.
Hannah came to give thanksgiving to the Lord.
Ana alikuwa kabla hajapata mtoto alikuwa anakuja analia.
Before having a child, she used to cry a lot.
Analia mwenye huzuni nyingi sana.
A lot of sadness in her.
Lakini kipindi hicho baada ya kumpata mtoto,
And after she had her child,
Ana akaanza kucheka.
she began to smile.
Ana akafurahi.
She was happy.
Alifurahi kwa nini?
Why was she happy?
Alifurahi kwa sababu alipata majibu kutoka kwa Mungu.
She was happy because she was answered her prayers from God.
Hii verse inataka kutufundisha nini?
What does this verse want to teach us?
Hii verse inataka kutufundisha kutoka mahali fulani kuingia mahali nyingine.
It's teaching us about how someone goes from this condition to a different condition.
Hapa tunaona waana wawili.
Here we can see two Hannahs.
Tunaona Ana wa kwanza ambaye alikuwa na huzuni nyingi.
We can see the first one who was so sad.
Tunaona tena Ana mwingine mwenye furaha.
And we can also see the different Hannah who was so excited.
Kulipitika nini hapa katikati kutoka kwa huyu mpaka kwa huyu mwingine?
What happened to the point where she went from sadness to happiness?
Kuna majibu Mungu aliyoyafanya.
There is some answering that God did.
Ni kuombe na wewe katika yale unayoyapitia,
And I'm asking you, through whatever you may be going through,
hakuna njia nyingine isipokuwa kumkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
there is no other way than coming closer to God.
Hakuna njia nyingine isipokuwa kutoka pale ulipo, kuachana na yale na kuingia katika maisha mengine.
There is no other way than leaving whatever you were doing in the past to go to the next level.
Kila mtu anajua anayoyapitia.
Everybody knows what they're going through.
Unajua maisha yako jinsi yalivyo,
You know how your life is.
na unaelewa vizuri kwamba uko vizuri au uko vibaya, unajua.
And you understand if you're doing well or not.
Usipoteze muda kupapasa papasa kutafuta wapi. Hakuna njia nyingine tofauti na kumkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
There is no other way. Stop wasting time and come close to God.
Kuna wakati mtu unakuta unasumbuka, unasema taenda huku, nitafanya hiki, nitafanya hiki,
Sometimes we struggle saying we'll do this, we'll go this place, and God is stopped.
na kumbe njia fupi umeiacha karibu na wewe.
And the shortcut is what you left close to you.
Unakuta unaenda kutafuta mbali na wewe,
You go to find things that are very far from you.
unaenda kutafuta solution, majibu,
You go to find other solutions.
na jibu umeliacha karibu na wewe.
And the solution was very close to you.
Hakuna njia nyingine isipokuwa kuachana na ile hali na kumkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
There is no other way than leaving whatever you were doing and coming close to God.
Hayupo hata mmoja ambaye alishamkaribia Mungu akapatwa na aibu, hayupo.
There is nobody has gone through shame after coming close to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie kwenye pale pale kwenye mstari wa sura ile ile ya pili,
And we're going to read the same chapter, second chapter, verse 22, 12, verse 12.
mstari wa 12. Pale tutaona maisha mengine ya mfanyakazi wa Mungu mwingine pale.
12 nasema, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana. 13.
12 tu. Asante sana.
Amen.
Tunasikia kuna hapa, tulisikia kwanza Ana na Elkana.
We first heard about Hannah and Elkanah.
Tulisikia maisha yao huko,
We heard about their life.
na Biblia inaendelea kusema kwamba Mungu aliwapa watoto wengine.
The Bible says that God blessed them with other kids.
Nyuma ya Samueli kuna watoto wengine walipatikana watano.
After Samuel, there was 5 other children,
Kuna wavulana watatu na wasichana wawili nyuma ya Samueli.
3 sons and 2 daughters.
Hao watoto walikuwa watoto wazuri.
They were very good kids.
Hao watoto walikuwa wakiongozwa na Samueli kwa sababu ndio alikuwa mzaliwa wa kwanza. Wote hao sita walikuwa watoto wazuri.
With the leadership from Samuel, all of them were very good kids.
Lakini hapa tunasikia kuna Eli naye.
And we can hear about Eli.
Tunasikia kwenye mstari wa 12 kwamba kuna mfanyakazi Eli. Niombe baba tusomee tena 12.
Mstari wa 12 nasema, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa.
Tunasikia, asante sana. Tunasikia hao wana wa Eli walikuwa wana wasiofaa, wasiotii.
The sons of Eli, they were not responsible.
Walikuwa wana wasiofaa.
They
Walikuwa wana ambao sio watoto wazuri katika njia.
were useless.
Tusomee 13.
13 inasema, wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu wakati huo, mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani nyuma wa kuhani nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake. 14.
13. Asante sana kwa Kiingereza.
Amen.
Asante baba.
Chapter 13 says, and the priest's custom with people was that when any man offered sacrifice, the priest's servants came while the flesh was in seething, with a flesh hook of 3 teeth in his hand.
Nataka tuelewe vizuri huyu mstari wa 13. Nataka tuelewe vizuri huyu mstari wa 13.
I want you all to understand the 13th chapter.
Ina maana watu wa kipindi hicho cha Waisraeli
During the Israelites' time,
tunajua walikuwa wakipeleka zabihu.
we know that they used to offer sacrifices.
Walikuwa wakipeleka zabihu kwa kumshukuru Mungu.
They used to offer sacrifices to thank God.
Walivyokuwa wakifanya,
When they did it,
walikuwa wakipika chakula.
they used to cook food.
Kama ni nyama walikuwa wakiiunguza kwenye moto,
They used to burn meat,
na katika ile kuunguza
and
inatuletea moshi, ule moshi wa nafikiri tuliwahi kufundishwa juu ya sadaka tatu wakati wa majusi.
when they burned the meat, the smoke came out.
Ina maana wanaunguza nyama alafu ule moshi unapanda.
They used to burn the offering and the smoke went up.
Ilikuwa ni namna ya kumshukuru na kumtukuza Mungu.
It was one way to thank God and to glorify Him.
Na kuna wakati walikuwa wakipika kwenye sufuria kubwa.
There was a time where they cooked in a very big pot.
Sasa wafanyakazi wa yule mtumishi wa Mungu,
The servants of the servant of God,
wafanyakazi wa Eli walikuwa wakituma kuchagua katika, walikuwa na uma
his slaves, they
fork.
had a fork.
Tunasikia ilikuwa na meno matatu,
It had three
ilikuwa na vipande vitatu.
parts.
Hiyo uma tuseme ilikuwa hivi, si mnaona hivi meno matatu? Uma ni kama kanya katika Kiswahili cha Kongo, kanya uma tuseme.
The fork had three parts.
Anachukua ile kanya anaingiza kwenye zile nyama ziko zinatokota kwenye moto.
They used to take a fork and put it inside of the meat that was on fire.
Ile nyama ambayo itashikwa ya kwanza ile ndio itapelekewa Eli,
The first meat that would come from the fork was the one that they would take to Eli.
au inakula wale watoto wa Eli. Ndivyo walivyokuwa wakifanya hivyo.
That is what they used to do.
Tusomee mstari wa 14.
Let's read chapter 14 on the same, I mean, verse 14 on the same verse, chapter.
14 inasema, naye hutia kwa nguvu humo chungoni au birikani au sufuriani au chomboni, nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma, kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Amen.
Amen. Tuendelee mstari wa 15.
15 inasema, tena kabla ya kuteketeza mafuta huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Amen.
Amen.
Verse 14.
Hapa tunasikia kwamba walikuwa wanakula nyama mbichi.
They used to eat raw meat.
Kuna kipindi walikuwa wanakula nyama mbichi au watoto.
There was time they used to eat raw meat.
Hapa inataka kutufundisha nini?
What is it trying to tell us?
Watoto wetu.
Our children.
Mimi sikusikia kama walikuwa wanasali wanaomba kwanza hapa.
I didn't read where they said they used to pray.
Mlisikia walikuwa wanaomba?
Did you read where they said they used to pray?
Tuombe mnapokula chakula, kabla hamjala muombe Mungu.
Before eating, please pray.
Tafadhali, kabla ya kula chakula mshukuru Mungu.
Before eating, please pray, give thanks to God.
Mshukuru Mungu kwa nguvu aliyowapa wazazi kwenda kutafuta kile chakula.
Thank God for giving your parents the strength to go and look for the food.
Unapoenda kulala kamuombe Mungu.
Before sleeping, please pray.
Wanani wanafanya vile vijana?
Who does that?
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Mnapoenda, inapokuwa asubuhi, kabla hujaenda shule, amka kumshukuru Mungu.
Before going to school, wake up and thank God.
Hivyo ndivyo Mungu atakavyowabariki.
And that is how God will bless you.
Hakuna njia nyingine isipokuwa kumwomba Mungu.
No other way than praying to God.
Usile nyama mbichi kwa sababu unaona kinatokota, ukimbilie kwanza kula kabla haujaomba.
Don't go and take raw meat and eat it before praying.
Mstari wa 16 na 17.
Chapter 16 and 17.
16, 17 inasema, tena ikiwa mtu yule amwambia hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwaa kadiri roho yako itakavyopenda. Ndipo husema sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi. La hunipi, basi nitaitwaa kwa nguvu. 17 Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Amen.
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 Tunasikia watoto hao walianza hata ugomvi.
They even started quarreling.
Au watoto waliwaambia subiri kwanza kiive, msubirie kwanza kiive chakula.
They were asked to wait till the meat is fully cooked.
Lakini walisema hapana.
They used to say no.
Eti mkikataa kutupa tutaichukua kwa nguvu.
If you say no, if you don't give it to us, we'll take it by force.
Hilo ni kwetu sasa. Tuangalie vijana. Je, wanapo wazazi wanatuambia fanya hivyo, je, mnasikia?
When your parents ask you as a youth to do something, do you listen?
Je, tunasikia wakati wazazi wanapotuambia angalisha huko mnakoenda ni kubaya,
Do we listen when they ask us to be careful where we go to?
Hakuna magomvi katika nyumba ya Mungu.
There is no fighting in the house of God.
Kwa sababu hiyo, hivyo walivyokuwa wanafanya hao watatu watoto kusema tutachukua kwa nguvu, huo ulikuwa ni ugomvi tayari.
So whenever the kids used to fight about taking the meat, that was already fighting in the house of the Lord.
Wanafanya ugomvi katika hekalu la Mungu.
They used to fight in the house of the Lord.
Kama watoto wa Mungu, kama watoto wa tunataka kufanana na watoto wa Elkana na Ana, hatupaswi kufanya hivyo.
If we want to be like the kids of Hannah and Elkanah, we're not supposed to do that.
Tunasikia watoto wa Elkana na Ana walikuwa watoto wazuri,
We heard about Hannah and Elkanah's kids were good.
lakini watoto wa Eli ndo walikuwa wanaleta ugomvi katika kanisa.
But the sons of the priest Eli used to fight.
Master wako wa kwaya akikwambia msikie.
When your choir master asks you to do something, listen to them.
Mzazi wako akikwambia angalisho huko mimi ninakoona unakoenda kunanipa wasiwasi, msikie.
When your parents can see that there's danger, please listen to them.
No, nitataka kwenda kuonana na rafiki yangu huko, nina rafiki yangu huko, nitakuja kesho.
I want to go visit my friend. My friend's coming tomorrow.
Angalisho, mzazi ameshakuwa na wasiwasi, usiende huko.
Be careful when your parents can see the danger, please don't go.
Ujue kwamba mzazi ndo anayewakilisha Mungu pale.
Know that your parents present God.
Amen. Tuangalie nirudilie mstari wa 17.
Repeat the verse, the 17th verse, please.
17 inasema hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Amen.
Amen. Dhambi yao
The sin of those sons,
watoto wa Eli
Priest Eli's sons,
ilikuwa kubwa sana.
was so great.
Ilikuwa kubwa sana.
Was great.
Was big, was great, yote ni sawa tu. Ina maana watoto hao hawakuwa vizuri, walifanya mambo mabaya sana katika hekalu la Mungu.
Meaning they did very, very bad things in the house of the Lord.
Sura ya 18
18th verse.
mstari wa 18, samahani.
Verse 18.
Lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivera ya kitani. 19.
Ndiyo.
Tena mamaye humfanyizia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka, hapo alipokwea pamoja na mumewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. 20.
Pale pale baba, asante.
Amen.
Tunasikia kwenye mstari wa 18 nani Samueli alikuwa akivaa kanzu nzuri pale.
We can hear from verse 18 that Samuel used to wear a very beautiful robe.
Hii kanzu inatufundisha nini?
What does this robe teach us?
Hii kanzu nzuri inatufundisha nini?
What does it teach us?
Tuangalie vijana wa Ana na Elkana tunafanana aje?
So let's see, as children of Hannah and Elkanah, how should we be dressed?
Ukiangalia watoto wa leo, ukiwaangalia vizuri wamoja unakuta wako na sag. Wanaviita sag. Unakuta wanavalia suruali hapa.
Some kids sag their pants.
Ni huzuni sana.
It is very sad.
Ni huzuni sana.
It is very sad.
Ukiwa unafanya hivyo ujue una ile roho ya watoto wa Eli.
If you do that, know that you are one of Eli's sons.
Ukiwa unashevu nywele, ukishevu nywele unaacha kidogo, unaacha vinywele vingi, ni vizuri.
Unakuta nywele hazina usafi, unakuta unafanana vingine. Ukijiangalia peke yako wewe unajiona kwamba ni vizuri, lakini sio vizuri.
If you don't groom yourself well when you do your haircuts, you're not doing the right thing.
Unakuta watoto wanaanza kutoboa masikio, watoto wa kiume mnatoboa masikio.
Boys are now getting pierced, their ears pierced.
Ni kweli hiyo ni roho ya wale watoto wa Eli.
That is the Eli's sons.
Hakuna mtoto wa Ana na Elkana wanafanana hivyo.
Way. No son of Hannah and Elkanah do that.
Mnajua maana ya kutoboa masikio?
Do you know the meaning of piercing your ears?
Kama watoto wa kiume mnajua maana ya kutoboa masikio. Hii tunafuatafuata tu, lakini hatujui maana.
As a boy, do you know what it means to pierce your ears?
Uliza kwanza kabla ya kufanya kitu fulani, fuatilia, uliza wazazi wako, nikifanya hivi ni kizuri, au soma Biblia.
Ask your parents. Ask your parents about it. Think about it, and then read your Bible.
Tunasikia ukishatoboa masikio unakuwa yani slave.
When you pierce your ears, it symbolizes a slave.
Amen. Tuko wote tunatoboa masikio vijana?
Are we together? Do you guys have ears piercings?
Hapana, kwa sababu sisi sio watoto wa Eli, sisi ni watoto wa Ana na Elkana.
No, because we're not Eli's son. We are Hannah and Elkanah's son.
Msifanye hivyo, Mungu atawabariki sana.
If you don't do that, God will bless you.
Mnapovaa nguo, vaa nguo safi.
When you dress, dress appropriately.
Jitofautishe na watoto wa Eli, fanana na watoto wa Ana na Elkana.
Don't be like Eli's sons. Be like the son of Hannah and Elkanah.
Angalia, usikimbilie kuweka, oh, nataka kufanya hivi, nataka kuweka tattoo kwenye mwili, nataka kuweka tattoo.
Don't rush to do things and things like tattoos.
Watu watawaambia eti hata Wakristo wamoja wanasali na wana matatu. Soma kwenye najua Walawi 19 mstari wa 28.
Some people would come to you and tell you, well, it's okay, other Christians do it.
Somee pale.
Read the book of Leviticus.
Walawi 19:28.
Leviticus 19:28.
Sio kufuatafuata tu, tunafuata 19.
Do not just follow what everybody's doing.
19:28.
19:28.
Mambo ya Walawi. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Amena.
Amen.
Ye shall not make any cuttings in your flesh for the dead, nor print any marks upon you.
Mmesikia? Si ni ukweli? Si ni Biblia inasema vile?
I am the Lord.
Msifanye nini? Msichanje au kuandika.
No, do not print any marks on you.
Biblia ndio inahakikisha, sio mimi.
This is the Bible. I am not the one who said this.
Alafu mwingine atakwambia, oh, hakuna, yote Yesu aliyamaliza msalabani.
And someone will come and tell you, oh, Jesus finished everything on the cross.
Alafu hili tunaambiwa kwamba yote yaliyomo katika Biblia hii hakuna hata moja linapaswa kutolewa.
We know that everything that is in the Bible, not even one is supposed to be removed.
Tuwe makini sana,
We should be very careful.
tuwe makini sana.
We should be very careful.
Nashukuru sana kwa kuwa tuko wote unanifuata vizuri,
I thank you for paying attention.
na ninajua kwamba Mungu atasaidia sana.
And I know that God will help us very well.
Tunasikia kwenye mstari wa 19 pale,
In verse 19,
watoto wali, nirudilie pale baba tena, samahani,
can you please repeat that verse 19, verse 19?
mstari wa 19, Samueli wa kwanza pili 19.
9, sura ya pili, acha tusome.
Sura ya pili mstari wa 19.
19 Inaendelea kusoma 19 nasema tena mamaye humfanyizia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka hapo alipokwea pamoja na mumewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. 20.
19 tu, asante.
Amen.
Tunasikia mamaye akamtengenezea nguo pale.
We read that Hannah made a robe for him.
Sio wewe kumwambia mama, oh, nimeona hii nguo kwenye website fulani, nataka ile ile nguo.
Do not order your mother that I've seen this and that, I just want that clothes.
Unapaswa kuwa na nguo nzuri,
You have to have a good clothes.
ile nguo ambayo wazazi wanakubaliana nayo,
The clothes that your parents agree with.
ile nguo ambao watu wa Mungu wanakubaliana nayo.
The clothes that us servants of God agree with.
Kama una jeans inayochanwa chanwa, achana nayo.
If you have ripped jeans, leave it.
Wanani wanavaa jeans ambayo imechanwa chanwa hapa?
Who wear ripped jeans?
Angalisho, angalisho, sio tunakimbilia sana.
Be careful. Do not rush into things like that.
Kama uko nayo tangu leo uende kutupa.
If you have it at home, go and throw it away.
Ile nguo ya jeans ambayo imechanwa chanwa hapa,
The ripped jeans that you have,
ukiivaa wewe unajisikia uko vizuri.
when you dress it, and you feel like you look good.
Hujui walikoandaa ile nguo.
You don't even know where they prepared that clothes.
Kama uko nayo ndani, fika nyumbani na uende kutupa.
If you have it at home, go and throw it away.
Amen.
Amen.
Ni nguo nzuri kweli?
Is it a good clothing?
Nguo nzuri zipo ambazo zimetuenea vizuri, lakini unaenda kutamani kununua nguo imechanika chanika.
There is clothes that fit you very well, but you go ahead and buy the one that is ripped.
Ukiwa unavaa hiyo nguo, ujue wewe una roho ile ya wale watoto wa Eli.
If you have that clothing and put it on, know that you have Eli's son's heart.
Muombe Mungu utoke katika hiyo hali ya Eli uwe mtoto wa Ana na Elkana.
Pray to God to help you and become Elkanah and Hannah's son.
Na wazazi tunaombwa
And as parents, you're asked
kuangalia ni vitu gani tunawapa watoto,
to see what are the things that we give to our children.
ni nguo gani tunawakubalia watoto wavae.
The kind of clothes that we allow our kids to put on.
Ni tunaangalia watoto, je, hawa watoto wetu ni wako kweli kimungu?
Our kids going accordingly to God's word.
Usione tu vitu vya huko nje nje na unaanza kutamani uviweke kwenye mwili wa mtoto wako.
Don't just look at other things that you see outside and put it on your kids.
Amen.
Amen.
Kwa kumaliza, nitaomba vijana tusimame,
I will ask all the youth to stand up.
na nitaomba watumishi wa Mungu tuwaombee kwa Mungu,
And I'll ask the servants of God to pray for the youth, and we will be done.
na tutakuwa tumemaliza. Tunaomba watoto vijana wasimame kuanzia miaka 12
From 12 years old to 25, please stand up.
mpaka 20, 25 tusimame. Tutaomba watumishi wa Mungu tuwawekee mikono vijana wetu
Utamaliza nikate.
And we'll ask the servants of
Utakata.
Nitakata.
God to pray for our youth,
Atengalisa. Hey, enda kati ya.
ili waweze kuwa kweli watumishi wa Mungu katika siku zijazo.
Ona hapa hivi. Unaweza anza tena upya. Ikikata unaanza tena upya. Unapiga tena upya.
and so that they can be the true servants of God in the future.
Mungu mtakatifu mweza yote, asante kwa neno lako.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana, tunalinua
Katika jina la Yesu unaona watoto wetu.
vijana wetu
Katika jina la Yesu waongoze katika njia iliyo safi. Waongoze waweze kusimama vizuri na kutenda kazi yako vizuri. Mungu, wabadilishe wale wote watoto ambao ni wagumu, hawasikii wazazi wao.
jina la Yesu
Katika jina la Yesu, Mungu tenda vile unavyotaka. Wewe ndiyo mwenye nguvu, hakuna kisichowezekana kwako. Wanyooshe watoto hawa waweze kufanana vile unavyotaka, na wazazi uweze kuwapa
Bwana,
Umesikia na kwa kuwa unaenda kutenda, ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Mungu awabariki sana.
God bless you all.